Most Wanted, coming to CBS.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, hii ni Planta Media, we back on business. Na wazao wako hapa Godfrey Godstart, follow Instagram kule tunatumia Planta Media. E bana, nchini Tanzania kuna DJ fulani hivi wa muziki anayejulikana kwa jina maarufu la DJ JD au kwa kirefu DJ John Dillinga. Huu ni moja kati ya madj wakongwe na mahiri sana tuliobahatika kuwa nao hapa Bongoland. Kwa wale wapenzi na wadau wa muziki wa Bongo Flava, hususan wa miaka nyuma nyuma kidogo, bila shaka mtakuwa mnamfahamu DJ huyu. Kwa muda mrefu nimekuwa nikitamani kufahamu ni kwa nini anaitwa John Dillinga, nikiwa nataka kujua kama hilo ni jina lake halisi ama ni AKA, maana ni kawaida kuona watu mbalimbali hususan walio kwenye tasnia ya burudani wakitumia majina ya ziada, yani also known as ama AKA kuliko majina yao halisi. Kitu kilichonifanya nianze na DJ JD ni baada ya kugundua Julai ya mnamo tarehe 22 ni tarehe ambayo ulimwengu mzima ulimtaja bwana mmoja mtukutu sana aliyewahi kusumbua vichwa vya maofisa usalama wa nchi ya Marekani, yani FBI, akifahamika kama John Dillinger. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wahuni wakubwa nchini Marekani aliyetamba sana katika miaka ya 1930 hapa kwa kujihusisha na matukio ya kihalifu hususan uporaji wa fedha kwenye mabenki. Tofauti ni kwamba John Dillinga wa Tanzania ni DJ, wakati John Dillinger wa Marekani alikuwa ni jambazi mtukutu. Sasa hebu tumcheki JD wa Marekani alikuwa ni nani hasa? E bana, ujamaa utukutu wake ulianza angali ana umri mdogo na ilifikia hatua ya kuacha shule ili kwenda kutafuta fedha. Alianza kama mdokozi wa vitu vidogo vidogo, lakini tukio lake la kwanza lilikuwa ni kuiba gari na kisha kwenda kwenye misere kwa mpenzi wake mpya. Siku chache baadaye alikuja kukamatwa na polisi akiwa anazurura mtaani, japo alifanikiwa kuchoropoka na kutokomea kusikojulikana. Lakini baadaye alipata kazi katika jeshi la majini, yani Navy Army, akifanya kazi hiyo katika meli ya jeshi ya USS Utah. Baada ya miezi kadhaa, bwana John Dillinga alitoroka kazini kutokana na ugumu wa kazi. Jeshi sio la mama bana. Lakini mnamo Aprili ya mwaka 1924 akiwa ana shughuli ya kumuingizia kipato, bwana John Dillinga alifunga ndoa na mwanadada Berry Hovius, ambapo alienda kuishi kwenye nyumba ya baba yake, na huko John Dillinga aliahidi kwamba sasa atatulia na kuacha utukutu wote. Lakini wiki chache baada ya ndoa, bwana Dillinga alikamatwa na hata kufikishwa mahakamani kwa kosa la wizi wa kuku. Da, huyu jamaa bana, ila nadhani alikuwa anatafuta mboga kwenda kula na mkewe. Lakini kwa msaada wa baba yake, kesi ya Dillinga iliweza kufutwa. Lakini baadaye pia Dillinga aliamua kutoka kwenye nyumba ya baba yake na kwenda kuishi kwenye nyumba ya wazazi wa mke wake, yani ukweni, ambapo huko alibahatika kupata kazi kwenye duka la kuuza vifaa vya ujenzi. Akiwa huko, bwana Dillinga alikutana na rafiki yake wa muda mrefu sana aliyeitwa Edgar Singleton, ambapo alipanga mikakati ya kuiba fedha. Ndipo tarehe 6 ya Septemba mnamo mwaka 1924 waliiba pesa kati ya moja ya grocery, na ndipo walikamatwa na kufikishwa mahakamani, ambapo John Dillinga alihukumiwa kifungo cha miaka 20 katika gereza linalofahamika kama Indiana State Reformatory. Alipokuwa jela alikutana na wafungwa wenzake, wafungwa ambao walimfundisha mbinu nyingine za uhalifu mkubwa, hususan uporaji wa fedha kwenye mabenki, na ndipo hapo alitumia kifungo chake hadi mnamo mwaka 1933, siku chache tu baada ya kutoka jela. John Dillinga alifanya uhalifu mkubwa, safari hii akivamia benki na kuiba pesa, na kisha alikamatwa tena na kuhukumiwa kifungo katika gereza jingine linalofahamika kwa jina la Lima. Ndiyo bana. Siku chache baada ya Dillinga kuingia jela, wafungwa 12 ambao baadhi yao ni rafiki zake waliweza kutoroka katika gereza la Indiana State Prison, lile gereza alilowahi kufungwa John Dillinga baada ya wizi kwenye grocery. Miongoni mwa waliotoroka ambao baadhi yao ni marafiki wa Dillinga walifika katika gereza hilo alilofungwa Dillinga. Lengo lilikuwa kumtorosha rafiki yao. Wafungwa bana walimuua askari mmoja na kuchukua funguo, kisha kufungua mlango selo iliyokuwepo jamaa yao, yani bwana Dillinga, kisha kutoroka naye. Baada ya kutoroka, John Dillinga na wenzake walielekea mjini Chicago ambako waliunga genge kubwa la kihalifu linalofahamika kama Dillinger Gang. Genge hili lilipora pesa kwenye mabenki mbalimbali Na ili kuongeza nguvu walivamia ghala la silaha na kuiba silaha nzito nzito walizozitumia katika shughuli zao za kihalifu. Lakini wahuni hao waliweza kupata umaarufu mkubwa pale Marekani, hususan Dillinger ambaye alikuwa maarufu sana mithili ya nyota wa Hollywood, kwani kila siku jina lake lilikuwa likitajwa kwenye vyombo vya habari na kuandikwa kwenye magazeti. Sifa nyingine ya genge hili ni kwamba walikuwa watanashati mno, wakipendelea kuvaa suti na kofia nyeusi, yani kijana zaidi. Nikujuze kuwa Januari ya tarehe 15 mwaka 1934, Dillinger alivamia benki moja huko Marekani ili kuiba pesa. Na katika tukio la majibizano ya risasi, Bwana Dillinger alifanikiwa kumuua askari mmoja aliyejulikana kwa jina la William O'Malley. Ingawa yeye mwenyewe alipigwa risasi kadhaa japokuwa hakufa kwa sababu alivaa bullet proof. Na baadaye Dillinger Gang walikuja kukamatwa, ambapo Dillinger alipelekwa katika gereza la Crown Point kwa kosa la kumuua askari. Gereza hilo lilipewa jina la Escape Proof kwa kuwa ilikuwa ni ngumu sana sana kutoroka humo. Umaarufu wake ulipelekea wananchi kufurika mahakamani na gerezani kwa ajili ya kutaka kumuona John Dillinger ni nani huyo. Lakini mnamo tarehe 3 ya Machi mwaka 1934, John Dillinger alifanikiwa kutoroka tena katika gereza la Crown Point, lile gereza ambalo lilikuwa ngumu kutoroka. Safari hii akitoroka kwa kutumia bunduki feki, akiichonga kwa kutumia mbao na kuipaka rangi nyeusi. Aliitumia bunduki hiyo kumtisha askari, kisha akapora gari la askari huyo na kutoroka nalo. Kitendo hiko kiliwafanya polisi waombe msaada kutoka FBI ambao walifanya msako kabambe kwa kukamatwa John Dillinger. Basi mshikaji alipotoroka alikimbilia mjini Chicago, ambapo huko aliunda genge jipya. Safari hii akimchukua mtu hatari aliyefahamika kama Babyface Nelson. Genge hilo liliendelea kufanya matukio mengi ya uporaji wa pesa, benki na hata wizi wa silaha. Katika kipindi hiki John Dillinger alianzisha mahusiano na binti aliyeitwa Polly Hamilton, mhudumu wa mgahawa pale Chicago, ambaye hapo kabla alikuwa akijihusisha na ukahaba. Ifahamike kuwa kipindi upo jela, Bwana Dillinger alitalakiana na yule mkewe. Msako wa kumpata John Dillinger ulikuwa ukiendelea, ambapo FBI walisambaza picha za Dillinger pamoja na kutangaza dau nono kwa yeyote atakayefanikisha upatikanaji wake. FBI walitangaza dau la dola za Kimarekani 10,000 kwa yeyote atakayefanikiwa kumkamata Dillinger na dola za Kimarekani 5,000 kwa yule atakayetoa taarifa za upatikanaji wake. John Dillinger alisumbua sana vichwa vya maafisa usalama kiasi cha kwamba FBI waliamua kumtangaza kama public enemy namba 1. Ukiona hadi mtu anaitwa public enemy namba 1, ujue alikuwa ni kiboko, yani pasua kichwa swa. Lakini John Dillinger naye hakuwa nyuma katika kuhakikisha akamatwi. Unajua alifanyaje? Ujamaa bana aliamua kufanya operation ya uso, yani plastic surgery, ili kubadilisha muonekano wa sura yake. Pia alifanya operation ya kubadilisha alama za vidole, yani fingerprints. Ilikuwa hatari tupu. Mkuu wa FBI Bwana J. Edgar Hoover alimteua Bwana Samuel Coley kuongoza mission ya kumkamata John Dillinger. Bwana Coley naye aliungana na afisa mwingine anayefahamika kama Marvin Purvis kutokea mjini Chicago. Kwa pamoja walishirikiana na polisi kuhakikisha huyo adui namba 1 anapatikana. Back in Thursday ilikuwa ni siku ya tarehe 21 Julai mwaka 1934 ambapo maafisa usalama walipokea simu kutoka kwa mwanadada mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Anna. Binti huyo alitoa taarifa za siri kwamba kesho jioni yeye, John Dillinger pamoja na mpenzi wake, yani bi mwanadada Polly Hamilton, wataenda kuangalia filamu kwenye moja ya majumba ya sinema, na akaeleza kwamba watachagua kwenda either Biograph Theater ama Marble Theater. Yani hii ni aina ya theater zinazopatikana kwenye sinema. Kwa wale wapenda movies wenzangu, nadhani tunaelewana hapa. Na akawapanga kwamba atavaa vazi la rangi nyekundu ili iwe rahisi kwa maofisa hao kumtambua. Ilipofika kesho yake, maofisa wakampigia simu Anna Sage, yule mwanadada, ili kuconfirm ni wapi wataenda kati ya Biograph au Marble Theater. Lakini kwa kuwa Anna alikuwa bado hajui ni wapi haswa wataenda, basi maofisa usalama akiongozwa na Marvin Purvis walijigawa kwenda kukava sehemu zote mbili. Na hatimaye ilipofika majira saa 2:30 usiku, bibi Anna, John Dillinger pamoja na mpenzi wake Polly Hamilton walionekana kuingia kwenye jumba la sinema la Biograph Theater. Baada ya kina Dillinger kuingia tu, wale maofisa wengine waliokuwepo kule kwenye Marble Theater waliwasili haraka pale Biograph Theater kwa ajili ya kuongeza nguvu. Ilipofika saa 4:30 usiku, baada ya filamu kumalizika, alionekana John Dillinger akiwa na wale warembo wake wawili.
Mmoja kulia mwingine kushoto, wakiwa wanatoka nje. Wakati walipokuwa wanakuja usawa aliposimama ofisa Purvis, Purvis aliwasha sigara yake kama ishara ya wale wenzake kusogea jirani. Wakati anafanya hivyo, kumbe Dillinger alikuwa ameshahisi hali ya hatari, akatoa bastola yake huku akijihami kwa kujaribu kukimbia. Lakini kabla hajafika mbali, risasi tatu zilizovuka kwenye mwili wa John Dillinger, risasi moja ikipenya upande wa pili ama upande wa nyuma wa shingo na kutokeza kwenye sikio. Dakika chache zilizofuata, hospitali ya Alexian Brothers ilitangaza kifo cha John Dillinger, na ndiyo ikawa mwisho wa mtukutu huyo ambaye alifariki tarehe 22 ya Julai mnamo mwaka 1934, na ndiyo tarehe ambayo ulimwengu mzima ulimtaja bwana huyu mtukutu sana aliyewahi kusumbua vichwa vya maofisa usalama wa nchi ya Marekani, yani FBI. Baada ya kuenea taarifa za kifo chake, watu wengi walifurika eneo la tukio angalau waweze kuona mwili wa John Dillinger. Lakini nafahamu utakuwa unajiuliza, yule mwanadada aliyetoa taarifa za siri kurahisisha kukamatwa kwa John Dillinger ni nani na kwa nini alifanya hivyo? Baadaye nitaeleza kisa hiko, lakini kwa sasa tuishie hapa. Just drop maoni yako upande wa comment section, nitapita nao pia. Kadhalika dondosha like hapo chini ya video na usisahau kusubscribe channel yetu ili nizidi kukusanua zaidi. Mimi ni Godfrey, Instagram, Facebook ni follow, natumia jina moja yani Godstar_tz. Utakuwa umecheza kama JD John Dillinger. Hii ni Planta Media, I'm out.